Wanawake wote ni wazuri, lakini je, Mwenyezi Mungu amewatilia chumvi kiasi gani? Amewajazia ni nyama zile, nyama nyama zile amewawekea kiasi gani? Kuna ambao wametiliwa kidogo ambao ukiona chakula hiki hakina ladha. Kuna ambao yani wamepewa mpaka ukiona mwanangu ile kitu yani ile kitu likubwa mpaka unaona hii sio ndo hii michina tunasema. Kuna ambacho kikiona mwani wangu lazima ni hicho fulani hivi yani hata kama uko na mtu mzima atakwambia.
Kuna manzi mmoja mi alinipenda sana yani kitambo, lakini nilikuwa form 3 I guess.
Wewe kama unavyojua bwana, makalio yanashawishi.
Au sio?
Ni kila mwanaume hata wewe baba yako umekaa naye hapo, kikapita chuma hapo kina bonge la mzigo, lazima apige jicho la malienge yani.
Au sio? Kwa hiyo wewe mwanangu Bigi, wewe na wewe unapenda wenye makalio makubwa au unapenda zile
Mimi napenda vitu fulani hivi portable.
kwamba ukivinyanyua?
Mimi makalio napenda kuyaangalia tu kwa sababu yapo tu. Yaani akipita mimi naangalia tu.
Wanawake mbamba ni easy to carry na wana mvuto, umeona? Kwa hiyo wale watu wanene naona tu wanatamani. Unajua havana anatamani eh? Kwa hiyo akiona vile anatamani anavyocheza cheza, lakini wasichana wembamba ndio easy to carry, wanakuwa na mvuto zaidi.
Si kweli kwamba wanaume wote wanapenda wanawake wenye makalio makubwa, ila ni baadhi.
Dada wengi tunaenda kujiongezea makalio kwa lengo la kutaka kuwa attractive na tukizani kwamba ndo tutakuwa wazuri.
Mazee mi kulingana vile naona, mi mkiniambia manzi ana mzigo, mi manzi ako na mzigo, mi sipendi. Mi napenda vile vitu slim. Unajua kitu slim? Yaani kitu yenye haina stress. Yenyewe mamanzi wenye mamzigo makubwa ina lose appetite ukiona, si unajua vile.
Hao watoto wa kike kwa sababu ameshajua kwamba tukimuona tu sehemu yote lazima tuangalie kitu alichokuwa nacho kule nyuma. Kwa hiyo sasa kinawaharibu kisaikolojia. Kwa hiyo unakuta ni wanaume kuacha kuangalia vitu vya watu wa kike inakuwa ni ngumu. Unakuta wanaume sana tunakuwa tuna concentrate kwenye zile nyama za nyuma ambazo wamejaliwa. Ila ni mimi naona kwa upande wangu, kwa mtazamo wangu, ni vizuri mtoto wake kuwa na ile kitu kikubwa, ndio vitu ambavyo tunataka, lakini wengi ambao wana vitu vikubwa vile hawaolewi, wanaishia kutumika tu alafu basi imeisha.
Kwa katika ile kazi mzee, sikufichi. Yaani kila ukienda mzee ile unajikuta tayari mzee babu yuko hewani, yani huna muda wa kupumzika kwa sababu yani wako so attractive afu yani so sweet yani mzee, mimi napenda sana ile kitu.
Nakuta kujiamini, saa ingine labda na elimu, sijui niseme, maana yani sio kitu cha yani mtu na akili zake na elimu yake na uelewa wake eti akae aanze kuongeza makalio wakati ana vingi vya kuongeza, kuna elimu, kuna maarifa, eti nikae nianze kuongeza makalio, yani hiyo ni issue nyingine kabisa, yani hamna.
Dijitali wowowo ndo inatamba.
Huenda labda ndo ataongeza makalio ili wazidi kutamba yani. Kwa hiyo yani udhaifu wao wanauficha kupitia makalio.
Wavana wengi sasa hivi mmekuwa mnapenda sana wanawake wenye makalio, wembamba mnatutenga.
Siku hizi makalio yanatazamwa kuliko degree.
Mtu mwenye makalio anajiamini zaidi kuliko mwenye degree.
Kitu chenyewe ukipita mtaani wanaume wageuze shingo, wanaume wenzako wageuze shingo, waone kweli pale mtoto kapata. Kwa hiyo msingi sasa hivi makalio tu.
Kikubwa ni kwamba watu wengi kwa sasa wameshajijengea dhana akilini mwao kwamba pengine mwanamke mwenye makalio makubwa ndiye anaweza kufaa zaidi yani kwa mwanaume, lakini si kitu cha kweli.
Napenda sana makalio. Yeah, ni cha kwanza mimi napenda sana yani ndio kitu ambacho nakiangalia endapo pale nikimwona mwanamke kama nimempenda. Cha kwanza ni kuangalia ni makalio. Yeah.
Mungu alivyokuumba hakukosea. Kwa hiyo wewe unavyoenda na kujiongezea makalio, kujitengeneza shape nyingine, unakuwa unamkosea Mungu. Na ile reality ni kwamba lazima baadaye itakuletea madhara.
Wanawake wenye makalio makubwa wanakuwa na ufundi wa pekee yao katika mapenzi, sana sana kitandani, kwamba wewe kama ulizoea kutoka na msichana mwembamba na ukaenda kujaribu kwa mwanamke mwenye makalio makubwa, na kwambia hautarudi tena kwa yule mwembamba, kwa sababu wana ufundi wao special, sana sana akiwa kibonge mwepesi.
Mwanamke mnene akipita akitembea, yani of course wanavutia kusema ukweli. Kwa hiyo ndio maana asilimia kubwa ya wanaume wanapenda wanawake kidogo wenye matako makubwa. Watu wengine wanaita inye. Utaangalia sehemu baadhi ya sehemu wanaita inye ndembwe ndembwe.
Daktari mpaka apime ajue kwamba wewe haushiki ujauzito kwa sababu ulitumia dawa za mchina kuongeza makalio, sio rahisi.
Kuwa na demu bonge alikuwa kweli anajua mapenzi, ni fundi, na yani zile nyama nyama unapopiga piga hivi zile wakati ukiwa katika nanili, kweli unapata burudani ya uhakika yani.
Na makalio, kalio, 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 au sio?
Kijana katisha sana. Hii ni BM9 Online TV. Moja kwa moja, hiki ni mada kawaida tu ya Melgez. Siku zijazo tutaingia pia kitaa kuzungumzia ishu ya mada ya massage. Wanaume wengi kwa nini wanapenda massage? Na wakienda kufanyia massage huko, wakiingia kweli wakakutana na mfanya massage mzuri hawatoki. Kwa nini? Keep watching BM9 TV.